Mahali hapa nafunga kila nguvu za mapepo, mademoni kuinuka katika jina la Yesu. Shetani na njia zake apate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tunaomba na kuamini.
Nasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Zaburi 69 kuanzia penyewe. E Mungu uniokoe. Imefika mpaka nafsi yangu, nafsini mwangu.
Amen. Si unaona anasema Bwana niokoe, maana maji imefika nafsini mwangu. Yaani kuna majaribu ambayo umeona mwaka mzima. Ambia Mungu akuokoe. Hata kama imefika mwisho, saa hata ukifanya hivi shingo unashindwa kuona mbele. Ambia Mungu akuokoe. Maana ile Daudi alikuwa anasema ya kwamba amefika mahali penye hawezi kuokoka. Amefika mahali penye hawezi kupona. Bwana asifiwe. Lakini akasema kwamba Bwana uniokoe. Maana Bwana ndiye anaokoa na Bwana ndiye anaweza. Endelea.
Ninazama katika matope mengi pasipowezekana kusimama.
Bwana asifiwe. Yaani umefika mahali ukitembea, ukiishi mpaka ukaona kwamba umefika mahali penye uwezi kusimama. Haleluya. Ukaona kwamba hata huwezi songa, lakini kwa uwezo wa Bwana umesonga mpaka umefika leo. Ni kumwambia Mungu asante.
Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigarakisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka.
Bwana asifiwe. Daudi anasema kwamba alikuwa analia usiku na mchana, lakini hakuna mabadiliko. Anaenda hata kwa mlima anafunga, akirudi bado yuko sawa. Anaenda kanisani anaimba anahubiri, akirudi bado yuko sawa. Mpaka akaambia Mungu, hata koo yangu imechoka, sasa nakuachia maisha yangu. Hata sisi tunafaa kuambia Mungu kuanzia leo tunakuachia maisha yetu kwa umbali ambao umetutoa na mahali ambao umetufikisha, tunakuachia maisha yetu.
Amen.
Maana tulifikiria kwa uwezo wetu mwaka huu tutafanya hii na hii, lakini kwa nguvu zetu hatukuwezeshwa. Sasa tunakuachia maisha yetu, we mwenyewe uweze kututawala na kutuongoza.
Amen. Macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu.
Wanasema kwamba alikuwa amekaa anangoja. Ni vile kama mgeni amekwambia atakuja, wa maana saa yote tu unaangalia kwa njia, ndio huyu ama ndio huyu. Daudi alingoja aone Bwana, alingoja lakini hakuwa anaona. Hata wewe umengoja jambo fulani, lakini haujawahi ona. Leo ndio siku ya kuamini Mungu ili uweze kuona. Tunaenda kitabu cha pili.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo, Ezekieli 13 kuanzia penyewe. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri. Waambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lishikeni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi: ole wao manabii wajinga wanaifuata roho yao wenyewe.
Bwana asifiwe. Kuna manabii, kila mtu hapa ni nabii, lakini Mungu anasema kuna manabii ambao wanatabiri mambo ya uongo, mambo ya kugonganisha watu, mambo ambayo inafanya ndugu na dada wanakosana, mambo ambayo inafanya jirani yako mnakosana. Usitabiri uongo ya kupigia mwenzako simu na kumwambia maneno ambayo itamvunja moyo, ambayo yeye amekaa kwa furaha. Wakati unapiga tu simu, furaha inaisha, maana unamwambia mambo ya kumvunja moyo. Hiyo ni unabii ya uongo. Yale mambo ambayo tunaongea kwa wenzetu kinyume na maisha yao, hiyo ni unabii wa uongo. Unajua kuna mtu tu amefurahi, ameamka tu ako sawa, amechangamka, lakini mtu anachukua tu simu na anampigia, anaanza kumwambia alo, unajua mimi huyo mtu ni mbaya zaidi, kwa sababu ni nabii wa uongo wa kuvunja watu wa Mungu moyo. Usikubali kupigiwa simu zingine, hata sema kifanye kama uko busy. Bwana asifiwe. Zingine kifanye hata kama hauko, kwa sababu shetani ameshachukua simu, anatumia vibaya simu kwa ajili ya kuvunja watu wa Mungu moyo na kuwadanganya. Pengine hata mwenye anasema amesema kwako hajasema, hata hajui, lakini pepo linatumia mtu kumdanganya ili wewe ufikike kabisa. Kama wewe ni mhubiri ushindwe kuhubiri, useme mwaka huu wacha iishe, sitakuwa mhubiri. Kama wewe ni mwimbaji useme kama mimi Mwaka huu ikija sitaimba, lakini kumbe ni unabii ya uongo. Tukatae unabii wa mapepo ambao wanakuja kututabiria mambo ya kututisha na kutuvunja moyo. Tupate unabii wa ukweli kutoka kwa Mungu ambayo itatusimamisha na kutujenga imani yetu na kututia moyo wa kuendelea.
Wala hawakuona neno lolote. E Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa. Hamukupenda mahali palipobomolewa.
Si unaona anasema kwamba wamekuwa kama mbweha, kwa sababu wakati unaambia mwenzako uongo unanisukuma mpaka nianguke chini nianze kuongea mambo yenye hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati natoka hapo hiyo maneno sasa, pengine rafiki yangu amekuwa hapo ama ndugu yangu, naanza kusema kwake vibaya. Hiyo haipendezi Mungu hata kidogo. Watu kama hao wanaitwa ni manabii ambao wamekuwa kama mbweha. Wangapi wanajua mbweha? Mbweha inakaa kwa msituni, haikai nyumbani. Haleluya. Kwa hivyo tusikae kama watu ambao tunakaa kwa msituni. Tukae kama watu ambao tumeumbwa, tumeokoka, tutapendana na kuheshimiana. Na tusiwe watu wa kuchukiana na kudanganyana mambo ambayo hakuna. Haleluya. Unajua mtu anaweza kutoka kwa kanisa kwa sababu ya uongo. Maana anaambiwa maneno mpaka anashindwa, hata afadhali nisiende kanisani. Sasa naenda nini? Bwana asifiwe. Hiyo yote najua mwaka huu mmepitia. Bwana asifiwe. Kama hujapitia, sisi tumepitia. Haleluya. Ya kuambiwa hii na hii na hii tumeambiwa. Ninataka uwe kuwa strong, kuwa mtu wa imani, kuwa na nguvu. Inapotabiriwa hiyo unachukua, kama unasikia kumbe usikii, unakuja kanisani. Unajifanya kama unasikia, unakuja, unatubu, unatoka ndani. Unabaki tu na imani. Endelea.
Wala hamkutengeneza nyumba ya Israeli boma, wapate kusimama vitani katika siku ya Bwana. Wameona ubatili na uganga wa uongo. Hao wasema Bwana amesema, lakini Bwana hakuwatuma.
Bwana asifiwe sana. Wanapenda kusema Mungu amesema, nimeota, nimesikia, nimeona, lakini ni uongo. Haleluya. Hata wengine watakwambia bishop amesema, uongo. Anatumia tu jina la bishop, maana anajua ukisikia bishop utaishiwa. Usikubali kusikia uongo. Tunataka tukianza mwaka uwe umechanuka. Bwana asifiwe. Na uwe umejua kweli kuna manabii wa uongo na kuna vitisho katika Wakristo. Unajua Wakristo watu wamefika mahali wataanza kuwaogopa watu wenye hawajaokoka, maana Wakristo ndio mmekuwa wabaya zaidi. Haleluya. Hata kushinda watu wa dunia. Bwana asifiwe. Unakuta Mkristo ndiye anachochea mwenzake. Mkristo ndiye anachukua bwana ya mwenzake. Mkristo ndiye anasengenya Mkristo mwenzake. Mambo kama hayo ni unabii wa uongo, tukatae na tutoke ndani. Tuweze kuwa watu ambao tutakataa ya kwamba wewe hii mambo ambayo unaniambia ni ya ukweli, ati ndio. Tuende tufunge siku tatu na wewe utaona ukikuja kufunga. Bwana asifiwe. Mwambie kama ni ya ukweli tukuje tufunge siku tatu. Tuombe Mungu atusaidie atuonyeshe imeanzaje. Huyo mtu hatakuja kufunga jua ni nabii wa uongo. Wachana na mambo yake. Bwana asifiwe. Tena unajua kuna watu tu kwa makanisa kutoka tarehe 1 mpaka Disemba hajawahi hata funga. Hajawahi jinyima hata siku moja. Sasa huyo ndio mbaya zaidi. Maana yeye ni mkebe wa kiroho. Kazi yake ni viti. Hii umeona hapo, hata anaweza kuwa kwa bibi zaidi ya 100. Ako kwa huyu, ako kwa hii, ako kwa hiyo. Na sasa hii mambo yote inafarakana. Chukua imani ya kushinda shetani. Bwana asifiwe. Chukua imani ya kujua Mungu ndiye alikuita. Chukua imani ya kujua kama wewe ni mwimbaji utaimba, hutaogopa mtu yoyote. Chukua imani ya kujua kama wewe ni pastor utahubiri injili, maana uliwekwa hiyo injili kwa Mungu. Haukuwekwa na watu. Hata wakisema waangalie tu wewe hubiri, maana Mungu ndiye alikuita uweze kumtumikia. Kama wewe ni mshiriki, Mungu ndiye alikuleta kanisani. Usiangalie mambo ya upepo. Usiangalie wanasema nini. Usiangalie umehubiri leo mimi ndio sitoi. Wakihubiri kutoa unasema wako tu kwangu. Mimi ndio sitoangi. Hapana. Wanahubiri injili, wewe chukua yako ikusaidie. Ile unajua si yako wachana nayo, kuna mwingine ataichukua ili ulinde wokovu wako.
Nao Neno lile litatimizwa. Je, hamkuona maono bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema, Bwana amesema, ila mimi sikusema neno. Basi tazama, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu mumenena ubatili na kwa kuona uongo, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu yenu, asema Bwana Mungu, na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubatili.
Bwana asifiwe. Mkono wa Bwana huu uko juu ya manabii ambao wananena ukatili. Ukatili imezidi, maana watu wengi wako na imani wamevunjika tu moyo kwa sababu ya fitina. Bwana asifiwe. Watu wenye walikuwa na maono ilipotea kwa sababu ya fitina. Wale walikuwa wanaimba vizuri, saa hii wamerudi chini sababu walitishwa, wakasutuliwa na fitina. Sasa kurudi kwa hali ambayo ilikuwa ndani imekuwa shida. Bwana asifiwe sana. Usikubali mambo kama hayo itendeke kwako. Hata kuna wengine walisema wacha tu nikae, bora niende kanisani nisikie neno la Mungu, kwa sababu waliogopa yale ambao walitishwa, waliona kwamba wacha tu nikae kuliko kukaa nyumbani, lakini nisifanye hii, nisifanye hii. Kama ulikuwa unatumika, tumika, usiogope mtu, ogopa Mungu peke yake.
Amen.
Na utaona Mungu atakuinua na utaenda mbali. Bwana asifiwe. Unajua watu vile umeokoka na unatumikia Mungu, si kila mtu anapenda. Kuna wale wanafurahia, kuna wale wafurahia. Hata kukuja tu kanisani vile unakuja, kuna watu wataki ukuje, ndio vitu zao zifanye kazi kwako. Maana ukikuja tunakemea, tunafukuza, zinakosa kazi. Sasa wakiona ukuji watafurahi, ili wanapotuma mapepo yao itakupata uko baridi na itakuingia. Na ukikuja anajua tunakuweka moto, ukienda wakituma moto ndani yako wa Yesu unafukuza zile vitu zinatoka. Sasa kuja kwa maombi, omba nyumbani, kataa kusikia simu za ujinga, sema nimeokoka. Hata kama umesikia wamesema, mimi si kusikia, nitakaa kwa kanisa, nitatumikia Mungu, maana ameniita na ameniweka mahali pale. Kwa sababu hii dunia imejaa uchafu. Kuna kwani Mwaitega alisema ukiangalia hii dunia inapendeza, lakini imeoza. Haleluya! Ukiangalia mtu unaona amevaa kwa smart, ameweka kawivu kake kwa kichwa, unasema tu basi, lakini ndani yake, ndani yake, ndani yake ameoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusivae suti, tunajikaza kwa sura, lakini ndani yetu tukatae kusafisha. Safisha moyo wako. Bwana asifiwe. Kaa tu na hivyo vile uko tu hivyo, lakini moyo wako ukue safi. Haleluya. Watu wakudharau, lakini moyo wako ukue safi. Bwana asifiwe. Kwa sababu moyo wako ukiwa safi, kuna jambo Mungu anaenda kutenda. Na atatenda jambo kubwa, jambo mzuri katika maisha yako. Anaenda kurejesha maisha yako kwa msingi ambayo inafaa. Kwa hivyo usikubali kusikia upepo na kuvunjwa moyo. Tunaenda kitabu cha mwisho.
Marko Mtakatifu 14:53 hadi 55. Nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamkusanyikia wote wakuu wa makuhani na wazee na waandishi.
Bwana asifiwe. Wote walikuja wakakusanyika, kikundi kubwa sana, na hiyo kikundi kilikusanyika kwa sababu ya mtu mmoja. Ninataka kuambia mpendwa, kuna vikundi vimekusanyika mwaka huu kwa ajili ya maisha yako, lakini kwa sababu Mungu anakupenda amekupitisha ndani, akakuweka mpaka siku ya leo. Leo ni kuambia tu Mungu asante. Hata tunafaa tuanze kuona tumevuka. Tuambie tu Mungu tumevuka mwaka. Tusianze kusema mambo ingine. Hata kama ulipitia hukumu gani, ambia Mungu asante. Asante Mungu kunipigania. Asante Mungu kunishindia.
Naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika behewa ya kuhani mkuu, akawa ameketi pamoja na watumishi anakota moto mwangani. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua wasione.
Unaona? Saa hii sasa kuna watu wanatafuta tafuta maneno kwako. Bwana asifiwe. Oh, watoto Wake sijui watasomaje. Oh, sijui bwana yake siku hizi hampendi. Oh, sijui kwa kanisa wampendi. Yaani watu wanatafuta tafuta rumaneno. Na hulo rumaneno ni rutoko rutoko, lakini ni ruchungu. Unajua kuna kaneno tu kamoja lakini kakali. Yaani ukikaa mpaka unafikiri yako unasema, kwani walisema hivyo kwa nini? Kwani fulani alifikiria nini akaniambia hivyo? Yaani ukijaribu kusahau unaona kana, hey, kwani mimi ilikuwaje? Bwana asifiwe sana. Yaani walifikiria nini? Mimi huyu ninaweza fika hiyo kiwango yenye fulani anasema. Yaani wewe mwenyewe hukukuwa umefika hiyo kiwango, lakini mtu akakubeba na akakuweka pale. Sasa unasikianga hapo kitu ni kamoja tu. Nasema tu wewe mwizi. Si unaona nimesema tu neno kidogo tu. Wewe ni mwizi, lakini ni kali sana. Bwana asifiwe sana. Sababu wewe hujawahi iba, lakini mimi nimetangazia tu watu wewe fulani ni mwizi. Bwana asifiwe. Sasa hiyo kitu inapoingia kwa masikio ya hao watu na inaingia kwa masikio yako inakuwa kali. Hata afadhali mtu akupee pilipili ukule bila ukali kuliko kuambia fitina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua hata pilipili utalia tu mwenyewe peke yako na iishi. Lakini neno ambalo mtu anasema kwa mwenzake, neno la uongo linakuwa chungu na litaki kutoka kwa haraka. Huwa linafunja watu wengi moyo sana. Bwana asifiwe. Wakristo wazuri ambao Mungu alichagua akawaita, wamerudi nyuma katika nyumba ya Bwana. Wamerudi nyuma hata wengine kwa matoleo, kwa sababu ya mambo ambao wanasikia, mambo ambao watu wanapayuka mbele yao. Bwana asifiwe. Yaani kumwangalia anasema wewe ndio unajifanya kwa hiyo kanisa, si mimi nilikuwa nilifanya, nilipata nini? Yaani maneno makali makali. Hebu angalia mwenzako mwambie hiyo maneno makali uliweka ya nini? Haleluya. Amesemaje, atawacha ama hawachi? Bwana asifiwe. Ama hii maneno yenye anasema si yenye inamaliza nyinyi. Mtu anakuangalia na anaanza. Haleluya. Unaona hiyo mimba yenye ako nayo hata si mimba ya fulani. Unaona hata saa kuu. Bwana asifiwe. Unajua sasa mwenye kubeba hiyo mimba amesikia mbona sita saa? Kwani nimekosa nini? Lakini mwenye kusema haogopi, amesema. Haleluya. Unaona huyo mtoto wa fulani hata hakuna mahali anaenda. Mimi najua hata akisoma hakuna kitu. Wewe umejuaje? Bwana asifiwe. Wewe umejuaje maisha ya mtoto wa mtu ya kwamba hatafaulu? Bwana asifiwe sana. Najua tu hata bishop akikazana hii mwaka hatamaliza, mwaka inaisha. Tena unaanza ingine, inaisha. Tena unaanza ingine, inaisha. Hata wewe huwezi kuwaibika, uwajane na watu, wajana na wenzako. Haleluya. Ndio mwenzako wajana na mimi. Haleluya. Endelea.
Kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana.
Hakuna walimshuhudia maneno ya uongo, lakini yeye haikumpata, maana alijifanya kama asikii. Unajua wakati unajifanya unasikia pia inachangia kitu. Haleluya. Jifanye kama usikii. Na kuna watu tu ikifika Disemba, nimeshawafunza mara nyingi hamnisikii. Ikifika Disemba lazima akasirike akae nyumbani. Kufika mwezi wa pili atarudi. Muelewe hivyo. Na kuna wengine watakuwa tu. Ikifika mwezi wa nne ataenda tu nyumbani. Oh, wamesema aje nipumzike wako. Bwana asifiwe. Anapumzika Bwana hapa anabeba mizigo gani? Hebu kila mtu beba mzigo yenye inakufinya penye umekaa. Mzigo yenye umeingia hapa na tukakuwekea, hebu beba juu. Kila mwana nataka niende kupumzika. Hebu beba hiyo mzigo tuone. Vile unaingia tu kwa mlango tunachukua hiyo mzigo tunakuwekea. Vile unatoka ndio unapumzika. Hebu beba hiyo mzigo. Bwana asifiwe. Wangapi wamepita hapo kwa mlango akichukua mzigo akikuja kaa nao kwa kichwa kwa halafu sasa ndio unataka ukae nyumbani usikuje upumzikeko. Hiyo ni Kiswahili ya Waluhya, kupumzikako. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kazi ya mapepo, hiyo ni kazi ya shetani. Ishindwe, ishindwe katika jina la Yesu. Endelea.
Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili Lililofanyika kwa mikono, na katika siku 3 nitalijenga jingine.
Bwana asifiwe. Sasa hata watumishi wale ambao Mungu aliwaita wameshawekewa maneno ya ajabu. Si unaona anasema Yesu alisema ati atavunja hekalu siku tatu na ajenge. Sasa hata ukiangalia maandiko ilisema hivyo kweli? Hao ndio walikuwa wamechokoza Yesu. Yesu angenyamaza tu, akawajibu, na alipowajibu akasikia uchungu. Jibu shetani, mwambie wewe shetani, mimi nimeokoka na nitatumikia Mungu. Mambo yako sitaki. Haleluya. Unajua mtu anaweza anachukua marafiki watatu, wanne, watano na anaanza kujifuruka. Na akitaka kutoka kwa kanisa atoki peke yake. Atakufuruka hata we mtoke na yeye. Kwa hivyo inakuanga kila mwaka lazima mtu atoke na anatoka na marafiki. We rafiki yako ni nani? We rafiki yako ni nani? Bwana asifiwe. Sasa wewe uko na raha, hakuna mtu atatoka na wewe. Maana wewe ni wa Yesu na utabaki kanisani na kuendelea kuabudu Mungu. Lakini wale waliletwa na watu na wako na marafiki watakufuruka mpaka mtoke nao. Kwa hivyo wale wako tayari kutoka na marafiki zao. Bwana asifiwe. Na wale wanajua tu Yesu ndio rafiki wa kweli. Yesu kwetu ni rafiki. Wa twika vibaya, haifai kufa moyo, maombi yasikia. Haifai kufa moyo, si ndio? Yesu kwetu ni rafiki, haifai kufa moyo. Kwa hiyo usikufe moyo, wewe ita rafiki wa kweli, anaitwa Yesu wa Nazareti, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mfalme wa milele na milele.
Amen.
Ita yeye katika jambo ambalo limekuwa ngumu kwako, muite katika kesi yako, muite katika nyumba yako, muite katika maisha yako, muite kwa masomo yako, muite hata kwa ugonjwa wako. Yeye ni rafiki wa milele, naye atashuka na atakusaidia, atakuponya, atakutendea. Hapo na alafu fika hapo.
Lisilofanyika kwa mikono, wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini ukanyamaza, wala hukujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristu mwana wake mtakatifu? Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adamu ameketi.
Haya, Bwana asifiwe. Wakisema wewe ndio yule ambaye unasemanga umeokoka, sema ni mimi. Wewe ndio kila siku unaenda kwa mkutano, sema yeye. Kumbe ulikuwa unanifananisha ni mimi. Ndio naendanga. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio nimesikia siku hizi unaimba huko kwaya, sema sana.